Well, hi. Kwa majina naitwa Gathiu and kwa hii lesson nataka tusome kuhusu printing. And kuna kuanga na type mbili za printer. Kuna printer zinaitwa inkjet printers na kuna zenye zinaitwa laser printers. Sasa hizi nataka tuangalie hapa kwa hii lesson ni what we call inkjet printers, na zinaitwa inkjet printers kwa sababu zinatumia ink ama rangi. So kama hii picha nimeprint na one of these inkjet printers, nimeprint na hii, it's L3250. This one is Epson L850, lakini zote mbili zinaweza print more or less the same thing. It's a colored picture. It's a nice one as you can see. And maana zinaitwa inkjet printers, zinatumia rangi kama hii. Hii rangi inaitwa Crayon na ni rangi. Let's pour a drop here. Yep. As you can see, it's ink, liquid ink, as you can see. So that's why we call them inkjet printers. Vile zimetengenezwa in a very accurate way. Na ndio zitoe picha kama hii, as beautiful as this with all these colors, zinatumianga tu marangi nne. So kuna hii inaitwa cyan, and then you have this other one, it's called magenta, this one is called yellow, and this other one is called black. So ukipatia printer hizi marangi nne, vile imetengenezwa inajuanga kuzicombine and in different quantities and the color mixing. Wale wamefanya mambo ya art wanaelewa hii mambo zaidi. And now mixing those colors, the printer can be able to print something that has any color. Any color unataka, itakutolea all the colors of the rainbow, any color you can think of. Haya, alafu sasa kuna some other shades of the same colors. Na sana sana hizi, we are going to look at this other printer here. Hii printer, this printer on this side, it's called Epson L850, na vile imetengenezwa specifically for printing photos. And so that you can print photos very accurately with better color quality, it has some other cyan. So kama ni cyan, iko na cyan as you can see here, na iko na light cyan, this one. So hii inajiita light cyan. So it means that kuna mahali hii cyan inaweza tumika, na pia kama ni faint kidogo inatumia light cyan. We also have magenta and we have light magenta. Light magenta. So mahali sasa picha inahitaji some lighter shade of magenta, inatumia hiyo light magenta. Then kuna yellow, hakuna light yellow. Then kuna black, na pia hakuna light black. So kuna hizi photo printers, the ones that are made specifically for printing photos, ndio sasa picha itokee ikiwa na quality, like the best quality with the best colors. They have an addition of light cyan and light magenta. But basically, as you can see, it's cyan, magenta, yellow and black. So ni kusema hii printer inaweza print picha, yani quality yake. Hii sasa printer ya Epson L850 inaweza print picha quality mzuri kuliko hii ingine hapa inajiita L3250, juu yenyewe inatumia tu marangi nne: cyan, magenta, yellow and black.
Na black wakati mwingine inaitwa key. Okay. So in most cases, so in printing utasikia ukisema mambo ya CMYK, that basically means cyan, magenta, yellow and key. So that's basically it. The key thing to note here is that inkjet printers, these are examples of inkjet printers and what they use, zinatumia ink, liquid ink. Lakini kuna vile hii ink imetengenezwa, you don't just buy any ink. Sio kama ile ink ya pen tulikuwa tunanunua ya kuweka kwa pen. It's there, hizi marangi kuna vile zimetengenezwa. So these inkjet printers, they use ink and they spray. Is the way they spray as they print. Kuna vile zina spray hiyo rangi kwa karatasi, inatokea vile kama hiyo mnaiona hapa.